Mmoja wa watu ambao wamehudhuria katika hili tukio au hii events ni dada yetu Shishi Baby Shilole. Of course ni anakuja kumsupport mwanamke mwenzake, lakini sijajua Shilole yeye event kama hii za ku launch album na yeye ana mpango wa kuandaa au yeye hana mpango kabisa wa kufanya mambo ya album. Mambo vipi?
Safi. Mimi kama mimi labda tu nikujibu kwa mara moja, kwa kifupi ni kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati. Ikifika time yangu I can do it. But now bado nipo naangalia soko. Yeah.
Wengi sana wamekuwa wakizungumzia mambo ya soko, na tukiangalia wasanii wengi hawa launch album na hawatoi album. Soko kwako wewe unahisi linakubana sehemu gani? Kwa sababu sasa hivi ni utandawazi, unahisi bado yale mambo ya zamani yapo?
Of course bado mambo yapo, bado havijakaa vitu sawa, labda kwa ajili ya hizo online, I mean, online app ambazo zipo zinaweza kusaidia, lakini tuna kama miaka 5 baadaye ndio kuweza kuweka game letu ikawa vizuri kwa ajili ya kuuza album. Yeah.
Soko la album sasa hivi sio zuri sana.
Sio sana bado halijakaa vizuri kiukweli. Yeah, labda kama mtu anategemea soko la nje sawa, lakini kwa hapa ndani bado.
Okay. Lakini Bashole, sasa hivi imekuwa sio Shishi Baby ambao watu wengi wanamfahamu, mashabiki zake. Mimi nimekutana na comment nyingi sana ambazo zinakuwa zinakulaumu au zinakublame. Shishi Baby bwana, umekuwa kimya, yani sasa hivi unatoa nyimbo ukijisikia yani.
Na hela. I have money. Kwa nafanya ngoma nikijisikia pia naacha na gap ya wasanii wengine wafanye, waonyeshe vipaji vyao. Uweze kukaa tu kila siku kila siku kila siku. Wengine wataonyesha vipi vipaji vyao kama wewe utakuwepo tu kila siku kwenye game? Sijui tunaelewana? Hata mfano tu mzuri, wewe ni presenter upo Bongo5. Akitokea presenter mwingine Bongo 5, wanakusogeza pembeni, waweke kifaa kipya kuonyesha kwamba kuna we una nini. Kwa lazima tukubali. Na mimi sio kama nakubali kwa sababu labda no, labda Shishi, labda kuna vitu gani sasa mimi naimba sana. Alafu mimi nafanya ngoma zangu, kila ngoma nikitoa ina hits. Sasa nimeamua kutoa gap. Nikisema natoa gap na hapa nafasi watoto wengine wa kike waonyeshe uwezo wao. Sasa nikiona uwezo uende haupo, narudi tena. Ndio kama nilivyorudi tena, sasa narudi tena. Nimeona hamna tena kabisa. Kwa hiyo narudi tena. Yeah.
Kwa maana hiyo ukiendelea kupata hela muziki tunaacha kabisa.
Sio nikiendelea, kila mtu anahitaji hela. Yes, kwa kuna mahali ukisiona kuna hela sana, unabidi uegemee pale pale. Lakini mimi nafanya muziki, muziki ndo maisha yangu. Hizi mambo ya Shishi Food ni kazi yangu ambayo naipenda. Umeelewa? So yes.
Kuna kipindi nilikuona huko na manager wa Wizkid.
Yes, Sunday.
Wizkid ya Sunday. Alikuja mpaka kula msosi wa Shishi Baby. Of course alienjoy kwa sababu tunakukubali kwenye mambo.
Na niliongea na Wizkid, manager Wizkid ananipenda sana. This is the two times amekuja. Akaja akasema Shishi, Wizkid he love you so much. Kwa hiyo tunahitaji kuongea. Akapiga simu tukaongea na Wizkid. Wizkid amesema ananipa surprise ya kitu kizuri, kwa hiyo tusubiri.
Okay, Shishi, sio mara yako ya kwanza kuongea na collab za nje. Last time uliongelea issue ya Rihanna.
Ndio, sometimes mimi labda sio mfuatiliaji.
Uliongelea issue ya Rihanna like.
Inawezekana labda mimi sio mfuatiliaji by the way, lakini ni mtu wa kunini, of course. Tunaweza tukamalizia hapo.